Mama, wewe ni mchawi.
Eh?
Mchawi.
Karibu mwanangu. Naona muda mrefu hujaja kunitembelea. Karibu.
Asante sana mama.
Kwema huko?
Kwema. Hata hivyo ni kweli muda mrefu mimi na wewe hatujaonana, sijaja hapa nyumbani kutembea. Ni harakati za maisha. Pia ujaji wangu hapa kuna sababu maalum.
Kuna sababu tena sio kunitembelea kuja kunisalimia mwanangu siku nyingi, ila kuna sababu iliyokuleta.
Naweza nikasema nimekuja kwa vyote, nimekuja kutembelea, kukuona, na pia hii sababu yangu kuu iliyonijia hapa kwa ajili ya kukufikishia. Mama, mimi nina matatizo. Mambo yangu yamekuwa shagala bagala, juu chini chini juu. Kazini kwangu nimefukuzwa.
Ah. Pole sana.
Nyumba niliyopanga, baba mwenye nyumba anataka kodi yake na sina pesa kulipa. Mwanangu amefukuzwa ada. Mambo yamekuwa ovyo kabisa. Nikaona kwa nini nisiende kwa mama nimuulize sababu ni ipi, eh? Au nimemkosea nini Mungu? Au pengine nimemkosea mama yangu mzazi, kwa sababu wenyewe wanasema pepo yako ipo nyayo ya mama yako mzazi na baba yako mzazi, ya wazazi wako. Kwa hiyo naomba uniambie mama, ni madhira gani haya yananikuta? Au kuna makosa mimi nimeyafanya, pengine wewe mama yangu mzazi unayafahamu? Naomba uniambie mama yangu.
Sasa umefukuzwa kazi, kuna kosa lolote ambalo umelifanya? Huwezi kufukuzwa kazi hivi hivi bila sababu.
Kikweli kuna siku nilichelewa kidogo tu kwa sababu kuna wazayuni walikuja kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo nilivyochelewa bosi wangu akahisi kama nimempa hasara, akanitimua. Lakini hii sababu haingii kabisa, haingii kabisa. Kwa sababu sawa nimechelewa kazini, si mara ya kwanza mimi kuchelewa kazini. Lakini pia kila nikiomba kazi mimi nakosa. Yaani sasa hivi kazi yote mimi nakosa. Yaani shilingi 500 mimi kuishika mkononi imekuwa ngumu. Wakati mimi nilikuwa nashika mamilioni ya pesa. Tena nahesabu kwa mikono yangu miwili mpaka namwazima mke wangu mate. Naomba mke wangu lamba kidole hiki nihesabu pesa, mke wangu analamba, mimi nahesabu pesa. Nilifika hiyo stage na wewe unajua nilikuwa nakukabidhi fedha. Mimi kuja huko nyumbani sana kwa siji, lakini kwa kugaa mapesa na mapesa kila mwisho wa mwezi kutumia almost 500,000. Ilikuwa inakidhi mambo yako, lakini sasa hivi unaona kimya kwa sababu mambo yangu ndo haya. Kwa hiyo mama, naomba uniambie ni kitu gani ambacho mimi nimefanya unahisi nimekosea, kwa sababu mtu mzima ni dawa.
Ngoja kwanza. Umeshajaribu kukaa na bosi wako kulizungumzia hilo tatizo? Labda kujaribu kujishusha, kuomba msamaha?
Mama, bosi wangu hataki kuniona. Hataki, anaona mimi kama kinyesi, kinyesi cha ng'ombe.
Sasa ngoja kwanza, kuna tatizo moja. Unajua nyinyi vijana wakati mwingine mnajifanya mko juu, Gen Z. Kila kitu mnajifanya nyinyi mnajua, hamtaki kujishusha. Yaani kosa kuchelewa tu kazini ndio umefukuzwa. Au kuna tatizo lingine?
Mama, naomba nisizunguke sana. Naomba nisizunguke sana. Bora nikwambie kosa langu mimi ni nini. Kosa langu mimi ni kuzaliwa na wewe. Kosa langu mimi wewe kunizaa. Hilo ndo kosa, kuwa na mama kama wewe. Mama, wewe ni mchawi. Mchawi! Unaniroga mimi. Nataka nijue kwa nini unaniroga? Kwa nini unaniwangia? Mama wako unifanya vitu kama hivi? Unanirudisha mimi nyuma kimaendeleo. Kweli? Nimekosea nini mimi?
Leo ulikotoka huko, umekuja uko sawa kweli wewe? Haiwezekani. Kuna kitu tu hakiko sawa kwako leo.
Sikiliza nikwambie mama, kuna siku mimi mke wangu alienda kwa mganga. Akaja akanijia mimi, mume wangu nimetoka kwa mganga, mama yako anaturoga. Nikamtukana, tukagombana sana. Lakini kila siku ninavyozidi kwenda nikaona sasa mambo yanazidi kuwa tofauti, mambo yanazidi kuwa shagala bagala, juu chini chini juu. Nikasema hapana, mke wangu twende kwa mganga. Twende tukaone wote. Nilipofika kwa mganga, mganga akatoa chungu, mtungi wa maji. Akaniambia, chungulia, utamuona humo kwenye mtungi wa maji, huyo ndo mbaya. Nilipochungulia, sikuamini macho yangu, nikakuona sura yako wewe, unanifanyia mimi ubaya. Wewe ni mchawi.
Mimi nimekuzaa. Umekaa tumboni kwangu miezi 9. Nimekuzaa, nimekulea vizuri.
Nahangaika jua langu, mvua yangu, nauza mboga mboga huko. Ili mwanangu upate chochote. Umesoma, nimekusomesha. Mimi baba yako kanikimbia kanitelekeza, nahangaika na wewe mpaka hapo ulipofikia. Nije nikuoge umri huo wakati tayari kuna mafanikio tayari wa kunilea mimi, nije nikuoge umri huo?
Sasa mama, naomba nifunge mjadala. Naomba uishie hapa. Ukiendelea kufuatilia maisha yangu, nitakukatakata na mapanga. Mchawi mkubwa wewe. Mchawi. Naondoka mama. Nitakukatakata na mapanga mimi. Nitakuchai hapa. Ushindwe.
Subhanallah, Mwenyezi Mungu. Tumbo wangu. Mungu wangu, naomba umpe upeo wa ufahamu kijana wangu. Wewe Mohamed kunifikiria hivyo leo mimi wewe? Wewe mtoto wewe? Mwenyezi Mungu nusuru kizazi changu.